Asifiwe. Tufungue shule yetu ya Jumapili kwa maombi. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uketie juu palipoinuka, tunakushukuru Mungu kwa matendo makuu ya ajabu umetufikisha katika nyumba yako takatifu. Tazama Baba, watoto wako tumekuja kujifunza maneno yako matakatifu. Tunaomba Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi tuweze kuelewa yote ambayo tutakayofundisha. Sante Mungu kwa sababu utakuwepo, utaenda kutenda, utaenda kufanya. Kila mmoja Baba mwezeshe ili asikilize yale yote ambayo Mungu umekusudia kwetu. Katika Efeso 4:27 neno la Mungu nasema, wala msimpe ibilisi nafasi. Nao ibilisi hatukupi nafasi tunapoenda kujifunza darasa hili. Bali Roho Mtakatifu tamalaki katika shule hii. Katika jina Yesu nimeomba na kushukuru. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tuko juma la 11. Tuko juma la 11. Somo letu ni wajibu wa kuwaleta watu kwa Yesu. Na kweli kuu inasema kwamba Yesu amewapa waamini wote kazi ya kuhubiri na kuwashuhudia watu wote habari njema za ufalme wa Mungu. Na mstari wetu wa kukumbuka utakuwa ile Mathayo sura ya 9 mstari wa 37. Na maandiko yetu tutaangalia Mathayo sura ya 9 mstari wa 35 mpaka 38, na tutaangalia Mathayo 10 kuanzia Mathayo sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msomaji wangu aanze kusoma ile Mathayo sura ya 9 kuanzia mstari wa 35 mpaka wa 38.
Nitasoma Mathayo sura ya 9 mstari wa 35 mpaka
Sura ya 9 wa 38.
neno la Mungu linasema, kwa maana nalikuja kumfitinisha mtu na babaye na binti.
Sura ya 9.
Sura ya 9, sorry, nilienda sura ya 10. 35. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. 36. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo aliwaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo sura mstari wetu ambao tutatembea nao kukumbuka ni ile Mathayo sura ya 9 mstari wa 37. Naomba tusome darasa ile Mathayo sura ya 9 mstari wa 37. 1 2 3 anza. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi.
Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huo ni mstari wetu wa kukumbuka ambao tutatembea nao. Sasa tunaanza na utangulizi. Mwalimu anatuambia kwamba ni wajibu mkubwa na wenye baraka za Mungu kwa kila mfuasi na mwamini ndani ya kanisa la Bwana kukubali wito huu wa baraka na mara moja bila kuchelewa na kwenda kuwaleta wenye dhambi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa mwalimu katika utangulizi anatuambia kwamba kila mmoja ana wajibu wa kuwaleta watu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa kama kanisa, kila mmoja katika nafasi yake ana wajibu wa kuwaleta watu kwa Yesu. Na anasema kwamba hii ni kutokana na uhitaji aliyouona Yesu kwa mfano wa shamba. Ina maana shamba ni kama ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambalo mavuno yake yako tayari na yanahitaji wavunaji wengi, na endapo isipofanyika hivyo na haraka, basi kuna hatari ya mavuno kuharibika shambani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mwalimu anasema kwamba ulimwengu Watu wako tayari kuokoka, lakini sisi tuna wajibu wa kwenda kule ulimwenguni ili kuwavuta wale waje kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni hitaji ambalo Bwana Yesu anatuhimiza. Mwalimu anasema kwamba, anaendelea kusema kwamba anasema na hivyo hatuna budi kutii na kutoka nje ya kanisa na kwenda huko waliko wenye dhambi na kuwaambia habari njema za wokovu na kisha kuwaleta kanisani. Kwa hiyo hapa neno la Mungu, somo letu hasa kusudi la hili somo ni watu kuwaleta kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kama kanisa, ina maana kila mmoja achukue wajibu wa kwenda huko kwenye mashamba ulimwenguni ili kuwavuta watu kuwaleta kwa Yesu. Na katika utangulizi mwalimu anasema kwamba Mungu atuvike roho ya utayari na ujasiri mwingi pasipo hofu ya yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuhubiri, kuwaleta watu kwa Yesu kunahitaji ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Kunahitaji ujasiri na kuondoa hofu. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi yaani mimi nasema kwamba ili uweze kupata ujasiri wa kuwaleta watu kwa Yesu inabidi wewe mwenyewe matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine hofu inakuja kwa sababu ukijiangalia jinsi wewe unavyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapoenda kumhubiria mtu, kwa sababu sisi ni barua. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni barua, inabidi isomeke vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unatoka unaenda kuwahubiria watu ambao wewe wamekusoma barua yako, inawezekana ni mzuri au ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hofu inakuja endapo wewe unajijua kwamba unaishi maisha gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa anasema kwamba tuwe tayari na tuondoe hofu. Ili tuweze kuondoa hofu, mimi na wewe inabidi maisha yetu yawe matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwalimu anazidi kutufundisha, anasema Yesu mwenyewe ni kielelezo cha uinjilishaji, akizunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuponya. Ukiangalia ile Mathayo sura ya 9 mstari wa 35 tunaona kwamba Yesu alikuwa anazunguka katika miji na vijiji, alikuwa akihubiri mambo ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Yesu naye ni kielelezo. Yeye alikuwa mwinjilisti, alikuwa hakai tu, anazunguka kwenye miji na vijiji kuhubiri habari za ufalme wa Mungu. Na kisha akawatuma wanafunzi wake 12, na kwa sasa ni zamu yetu si kila aliyeokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu ni mfano wa kuigwa. Yeye alikuwa akizunguka katika miji na vijiji kuhubiri habari za ufalme wa mbinguni. Na sisi tuliookoka tuige. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe mfano kama Yesu, tutembee, tuwavute watu ili waje kwa Yesu. Hiyo ilikuwa ni utangulizi. Sasa tunaanza na somo lenyewe. Somo letu la kwanza inasema hitaji kubwa la wafanyakazi wa mavuno. Hitaji kubwa la wafanyakazi wa mavuno. Soma msomaji wangu ile Mathayo sura ya 9, ushasoma, ina haja tena. Ameshasema sura ya 9 mstari wa 35 mpaka wa 38 tulishasoma. Anasema kwamba sehemu hii inaanza na mstari wa 35 unaoitwa mzunguko wa tatu wa Galilaya. Anasema Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji akihubiri habari njema za ufalme, yaani kwamba yeye alikuwa mfalme wa Israeli na kama taifa, ili watubu na kumkubali. Anasema yeye atatawala. Anasema kisha alipofundisha na kuhubiri aliponya aina zote za magonjwa na shida walizokuwa nazo watu Walizokuwa nazo watu, kama vile miujiza mingi ilivyokuwa ishara ya kuja kwa Masihi kwa mara ya kwanza. Yaani katika neema ya unyenyekevu, vivyo hivyo itakuwa ishara yake wakati wa kuja kwake mara ya pili, yaani katika mamlaka ya utukufu wake. Akasema kwamba pale kuna tazama Waebrania 6 mstari wa 5. Hebu soma ile Waebrania 6 mstari wa 5.
Ibrania 6 mstari wa 5 inasema, na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo.
Mstari wa 5. Amina.
6:5.
Kwa hiyo pale anasema kwamba vivyo hivyo itakuwa ishara yake wakati wa kuja kwake mara ya pili, yaani mamlaka na utukufu wake. Sasa hapa tunaona somo letu la kwanza linasema hitaji kubwa la wafanyakazi wa mavuno. Hapa tunaona kwamba Yesu alikuwa akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba akizunguka katika miji na vijiji. Na vile vile huyu Yesu wakati anazunguka katika miji na vijiji kuhubiri habari za ufalme wa Mungu, Yesu alikuwa mfalme wa watu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mfalme wa kusudi kubwa, kwa sababu hao Waisraeli ndio Mungu alikusudia, ni watu wa kwanza kabisa Mungu ambao aliwakusudia ili awaokoe. Tunaona kwamba hivyo basi alitaka watubu na kumkubali yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaona kwamba tuliposoma hii hitaji kubwa la wafanyakazi wa mavuno, tunaona kwamba katika mahubiri na mafundisho ya Yesu huko Galilaya, kuna vitu ambavyo yalifuatiwa na vitu kama vifuatavyo. Wakati anazunguka katika miji na vijiji, tunaona kwamba mahubiri na mafundisho ya Yesu huko Galilaya yalifuatia na uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anahubiri, anazunguka habari za ufalme wa mbinguni, alikuwa anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile alikuwa anaokoa, yani ukombozi kwa watu, kwa sababu alikuwa anawaita watu watubu, wakubali kutubu. Kwa hiyo alikuwa anaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba pia matendo ya rehema, alikuwa ndiye mwana wa Mungu aliyekusudiwa, alikuwa mwana wa Mungu aliye na mamlaka. Tunaona kwamba wakati anazunguka katika miji na vijiji, tunaona kwamba pia miujiza ya Yesu iliashiria nini? Sababu alikuwa anafanya miujiza. Ile miujiza iliashiria kwamba uthibitisho wa utambulisho wake kama mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anafanya uponyaji, alikuwa anaokoa. Hii ilikuwa inaashiria kwamba yeye ni utambulisho wake kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pia alikuwa anaashiria kwamba kuja kwa ufalme wa Mungu, kwamba ufalme wa Mungu unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja ufalme wa Mungu. Pia wakati anafanya hivi vyote vilikuwa vinathibitisha kwamba yeye, kwa sababu alikuwa na upendo wa Mungu unaookoa na kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa na upendo. Kwa hiyo alikuwa anaokoa, anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Pia tukifafanua hapa, tukiangalia hii maelezo ya hitaji la wafanyakazi, anasema kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Anasema kwamba wafanyakazi ndio watendakazi. Anasema kwamba hitaji kubwa la wafanyakazi wa mavuno linatufundisha nini? Sisi kama sisi linatufundisha nini? Kuna vitu ambavyo hapa mwalimu anaposema hitaji kubwa la wafanyakazi wa mavuno linatufundisha nini? Anasema kwamba ukosefu wa watendakazi wa kutosha ukilinganisha na wingi wa roho zinazohitajika kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba roho nyingi zinahitaji kuokolewa, lakini watendakazi, sisi kama sisi, mimi kama wewe, mimi na wewe, je, tunaenda kufanya kazi? Kuna watu wanahitaji kuokoka, lakini sisi tuna jukumu gani la kwenda kule kwenye mashamba ulimwenguni kuhubiri, kuwavuta watu kwa Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa neno la Mungu linatufundisha kwamba sisi kama sisi, kwa sababu watu wako wengi wanahitaji la kuokolewa, lakini wewe unachukua nafasi gani ya kwenda kule kuwaokoa? Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba hivyo Yesu anatuita tuombe pia tuwe tayari sisi wenyewe kuwa sehemu ya wafanyakazi hao. Bwana Yesu asifiwe. Tumwombe Mungu Tuombe na sisi tuwe sehemu ya wale wafanyakazi ambao tutaenda kuziokoa zile roho ambazo ziko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema kwamba hivyo hitaji kubwa la wafanyakazi wa mavuno. Kwa sisi kama sisi tumuombe Mungu. Tumuombe Mungu ili tuwe sehemu ya kwenda kuwavuta watu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa somo letu la kwanza anasema hitaji kubwa la wafanyakazi wa mavuno. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Na tukiangalia somo letu la pili, linasema kwamba Yesu aliwahurumia umati. Yesu aliwahurumia umati. Naomba msomaji wangu rudia tena kusoma ile Mathayo sura 9 mstari wa 36.
Tasoma. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Aliwahurumia kwa sababu walikuwa wanahangaika. Yaani hawana mchungaji. Sasa hapa tunaona kwamba anasema Yesu aliwahurumia umati. Mwalimu anasema kwamba alipoona umati wa Waisraeli waliochoka kwa kuwa na wasiwasi wa kutawanyika, aliwaona kama kondoo wasio na mchungaji. Hivyo moyo wake mkuu uliwahurumia. Laiti nasi tungekuwa zaidi juu ya shauku ya baraka za kiroho juu ya wale waliopotea na kuelekea kifo cha milele. Hivyo tunahitaji kuwaombea zaidi namna hii. E Baba, unifanye nione mkutano kama Mwokozi wangu alivyowaona, mpaka macho yangu yajae machozi. Unifanye niwaone na kuwahurumia kondoo waliopotea na kuwapenda kwa upendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu aliwahurumia kwa sababu watu wanahitaji kuokolewa, lakini wanatawanyika. Ina maana anaposema aliwahurumia walikuwa wametawanyika, ina maana watu ambao bado hawajampokea nini? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu aliwahurumia umati kwa sababu gani? Kuna sababu ambazo zilimfanya Yesu awahurumie ule umati. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya kwanza, anasema kwamba ya mahitaji yao ya kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walikuwa wanahitaji, walikuwa wametawanyika. Ni sawa sawa na sasa hivi watu wengi wanatamani kuokolewa. Kwa hiyo kwa sababu ya mahitaji ya kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walikuwa wanahitaji kuokoka na kimwili vile vile, inawezekana walikuwa wanahitaji kuponywa. Na ndio maana Yesu aliwahurumia kwa sababu aliona kwamba wametawanyika, hawajaokolewa, hawajamjua huyu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Na hivyo huruma ya Yesu ikampelekea kuwahurumia. Hivyo huruma yake ikawapelekea kuwahubiria. Alipowahurumia ndipo alipoanza kuwahubiria. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwahurumia, kwa sababu aliwaona wametawanyika kama kondoo ambao hawana mchungaji. Baada ya kuwahurumia ndipo sasa akaanza kuwahubiria habari njema za ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunafundishwa kwamba tunapoona watu wanahangaika, kuna watu wengine wanahitaji, inabidi twende tukawahubiria habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe, ili waweze kuokolewa. Na vile vile baada ya huruma yake, baada ya kuwahurumia, ndipo akawaponya. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwasaidia. Tunaona kwamba alifanya matendo ya rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba na sisi tunapoona watu wamepotea, hawamjui Yesu, kitu cha kwanza tuwahurumie. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwahurumia, tusiwahurumie tu, twende tukawahubirie. Bwana Yesu asifiwe. Tusihurumie tu, twende tukawahubirie. Baada ya mahubiri, mtu akishampokea Yesu, uponyaji unafuata na mambo mengine yanafuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa naona nitoke hapa. Tunakuja sasa somo letu la pili linasema kwamba mavuno ni mengi. Mavuno ni mengi. Msomaji wangu rudia pale Mathayo sura ya 9 mstari wa 37.
Mathayo sura ya 9 mstari wa 37 unasema, ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache.
Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akawaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Hapa tunaona kwamba mwalimu anasema kwamba kazi kubwa ya mavuno ya kiroho ilitakiwa ifanywe, lakini wafanyakazi ni wachache. Tatizo hili linaendelea mpaka hivi leo. Inaonekana kuwa kazi siku zote ni kubwa na nyingi kuliko wafanyakazi. Hivyo Yesu anatuhimiza, yaani waamini wote, tukumbuke kwamba watu waliopotea ni nafsi zenye thamani na zitakazoishi milele mbinguni ama motoni, na kwamba wengi wao wanaweza kuokolewa iwapo tu mtu atawapelekea Injili. Ndiyo vilio vya hao mavuno mbele za Mungu. Hapa ametoa ule, utasoma kwa yako, ametoa Yeremia sura ya 8 mstari wa 20. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anatuambia na mwalimu anatufundisha kwamba mavuno ni mengi. Hitaji la watu kutaka kuokoka ni wengi, lakini je, wale watendakazi ambao wataenda kule kuhubiri ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema kwamba mavuno ni mengi kwa sababu roho nyingi zipo tayari kumpokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mavuno ni mengi kwa sababu roho nyingi zipo tayari kumpokea Yesu, lakini wale ambao wataenda kule kufanya kazi kule shambani ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunahimizwa kwamba mimi na wewe tuombe, tuondoe hofu. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaziokoe zile roho. Na vile vile mwalimu anasema mavuno ni mengi kwa sababu gani? Anasema lakini wahubiri au watendakazi ni wachache. Hivyo kila mwanafunzi, yaani aliyeokoka, anapaswa kujitoa kuwaleta watu kwa Yesu. Sisi kama wanafunzi wa Yesu, Bwana Yesu asifiwe, watu ambao tumeokoka, inatupasa twende kule shambani, twende kila sehemu kuwavuta watu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana neno linasema mavuno ni mengi, hitaji la watu ambao wanataka kuokolewa ni wengi, lakini watu ambao watawavuta kutoka kule kuwaleta katika ufalme wa Mungu ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa tunafundishwa tuombe, na kabla ya kwenda kule shambani inabidi kwanza tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Usiondoke tu, omba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema kwamba hofu imetujaa. Hofu imetujaa kwa sababu maisha tunayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tutapata ujasiri endapo barua yako inasomaje. Bwana Yesu asifiwe. Kama barua inasoma vibaya, utakuwa na ule ujasiri wa kwenda kuhubiri. Hata hapo labda unafanya biashara, hapo unapoishi, inawezekana labda hapo kazini kwako, unasomekaje? Unapokuwa unafanya biashara zako unasomekaje? Je, kama wewe ni mkulima, wale ambao wanakuzunguka unasomekaje? Bwana Yesu asifiwe. Unajua hofu inatujia kwa sababu unakuwa hujiamini kwa sababu barua yako inasomekaje? Bwana Yesu asifiwe. Hata kumwambia mtu unashindwa kwa sababu hofu imetujia. Sasa Mungu anasema kwamba sasa hivi tujitahidi tuishi maisha ambayo yatatuondolea hofu ya kwenda kule kuwavuta watu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla bado ya kumhubiria mtu, omba kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nimedhamiria kwamba leo nitaenda kuwavuta au kuhubiri. Omba kwanza, usiondoke kichwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Omba kwanza, muombe Mungu, alafu baadaye ndio nini? Uende. Bwana Yesu asifiwe. Hata ile hofu, mashaka yataondoka. Hapa naona tuhame. Sura ya somo letu la ya 4 inasema kwamba muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi.
Bwana
Msomaji wangu, rudia tena ile Mathayo sura ya 9 mstari wa 38.
9:38 nasema.
Kuna kama yani ambao wanahitajika ni wale ambao anasema kufundisha na kuhubiri injili ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Na kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine watu wanaenda huko mitaani kuhubiri, lakini hawahubiri habari za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu ambao anawataka yeye ni wale ambao watafundisha. Kwanza utafundisha vile vile na kuhubiri habari za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile ambao wataweza kuponya magonjwa, ambao wana uwezo wa kuponya magonjwa. Na ndio maana tunaambiwa kwamba huwezi kwenda kule kuhubiri, uombe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana utakutana na watu ambao wana mahitaji ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwahubiria, baada ya kumpokea Yesu, ndipo uponyaji utafuata, lakini baada ya maombi. Kwa sababu usipoomba unaweza ukamhubiria mtu, kwa sababu unajua uponyaji kitu cha kwanza umkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo baadaye mambo mengine yanafuata. Na ndio maana hapa tunaambiwa kwamba kwanza tuombe. Tukishaomba mambo yote yataenda. Bwana Yesu asifiwe. Watu wataokoka, watu wataponywa. Wewe hautatumia nguvu, kwa sababu wewe sio wewe, wewe ni mjumbe tu, utaenda pale, ila maombi ndio yatakubeba, kwa sababu Mungu anafanya kazi akikuangalia wewe. Je, imani yako ikoje? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mtangulize Mungu katika maombi. Unamwomba Mungu, usiende kwa akili yako ya kibinadamu. Muombe Mungu ndipo uende kule. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile utatoa pepo. Bwana Yesu asifiwe. Pepo utatoa kwa sababu ya yale maombi. Mungu atakuwezesha wewe kupitia maombi yako, pepo ataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Namba 5. Namba 5 inasema kwamba Yesu anawatuma wanafunzi 12. Yesu anawatuma wanafunzi 12. Sasa hii ni kuanzia Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Naomba nisomee pale.
Mathayo sura 10 mstari wa kwanza mpaka wa 8 nasema, Bwana wa mavuno awapeleka watendakazi katika mavuno. Nitarudia.
Mathayo
Mathayo
sura ya 10.
mstari wa kwanza akawaambia,
Mathayo ni Mathayo
Nimesema Matendo.
Mathayo ni Mathayo.
Mathayo.
Bwana wa mavuno apeleka watendakazi katika mavuno yake.
Mimi nimekosea. Ni Mathayo.
Mathayo
Ni Mathayo ndiyo.
Ndio Mathayo 10.
Mathayo 10.
Mathayo 10 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Hapana, akawaita.
So inaweza akawaita.
Akawaita, si ndio nipoanzia?
Okay.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. 2. Na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro na Andrea nduguye, Yakobo Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo na Bartolomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo na Alfayo na Tadeo, Simioni Mkananayo na Yuda Iskarioti, naye ndiye mwenye kumsaliti. 5. Hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. 7. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. 8. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Amina. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu anawatuma wanafunzi 12. Mwalimu anasema kwamba mwisho wa sura ya 9, baada ya Yesu kuambia wanafunzi wake wamwombe ili atume watendakazi wengi, ndipo hapa tunaona Yesu akiwaita na kuwatuma wale tenashara. Kumbuka alikuwa amewachagua hapo awali, lakini wakati huo alikuwa amewaita kwa kazi pekee ya taifa la Israeli kwanza kabla ya mataifa mengine.
Aliwapa amri juu ya pepo wachafu na kuponya wagonjwa. Tukiangalia ile sura ya 10 mstari wa kwanza. Hii ni kunaonyesha mamlaka katika mapambano ya kiroho. Kunachukuliwa kuwa ni udhihirisho unaoendelea na ufalme wa Mungu duniani. Anasema kutumwa kwa timu ya waumini 12 wa Yesu kulielekea nyumba ya Israeli, huko sio kutumwa kwa wale 70. Ukisoma Luka 10 mstari wa kwanza, wale sio agizo kuu. Anasema bali ni ujumbe kwa Waisraeli tu, nao ulikuwa wa muda mfupi na makusudi yake ni kutangaza ufalme wa mbinguni uliokaribia. Lakini kanuni nyingine za kuwaleta watu kwa Yesu zina thamani ya kudumu kwa watu wa Mungu wa nyakati zote kama ilivyo kwa sasa. Hivyo hatupaswi kuwa na udhuru wa kwenda huko nje na kuwaleta wenye dhambi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba hapa mwalimu tukisoma pale anasema Yesu anawatuma wanafunzi 12. Anasema kwamba wakati anawatuma wale wanafunzi 12 alisema kwamba kitu cha kwanza wakahubiri ufalme wa nini? Wa Mungu. Wakahubiri ufalme wa Mungu. Na ndio maana tumeona pale nyuma watendakazi ambao Mungu anawataka ni wale ambao watahubiri ufalme wa nini? Wa Mungu. Na tunaona hata hawa wanafunzi 12 aliwaambia wakahubiri ufalme wa nini? Wa Mungu. Na vile vile aliwapa amri juu ya pepo wachafu. Bwana Yesu asifiwe. Aliwapa juu ya amri ya kuwatoa pepo wachafu. Vile vile aliwapa amri ya kuponya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo licha ya kwenda kule aliwaambia kwamba wakahubiri habari za ufalme wa Mungu, aliwapa amri juu ya pepo wachafu, vile vile kuponya magonjwa. Na tunaona kwamba pale ukisoma pale chini ya kwenye kitabu, wale wenye vitabu pale anasema kutumwa kwa waumini wale waumini 12 na 70. Kwa hiyo kuna walitumwa wale 12 na wale 70, wana utofauti jinsi walivyotumwa. Anasema tofauti ipo. Ukisoma hapa anasema tofauti ya kutumwa kwa 12 na kutumwa kwa 70. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba kutumwa kwa 12 kulihusu Israeli. Yaani wale walitumwa kwa ajili ya taifa la Israeli tu. Bwana Yesu asifiwe. Wale 12 walitumwa kwa ajili ya kuliokoa taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba kulionyesha, anasema kwamba ilikuwa mwanzo kwa kuwa wao watu walioteuliwa. Mungu aliwateua. Ndio maana aliwatuma wale wanafunzi 12. Lengo ni kwenda kuwaokoa taifa la Israeli tu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukisoma wale, kuna wale ambao walitumwa 70. Hawa anasema kwamba kulionyesha hatua inayofuata sasa. Baada ya kuokoa taifa la Israeli, kuna hatua ambayo inafuata. Kuandaa njia kwa ajili ya upanuzi wa ujumbe kwa kila taifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hawa, baada ya hawa kutuma kwa Waisraeli, baada ya Waisraeli sasa kuna hatua nyingine, ndio walitumwa wale 70. Sasa kupanua njia kwa ajili ya kila taifa waweze kumjua nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma ile Luka sura ya 10 mstari wa kwanza. Luka sura ya 10 mstari wa kwanza.
Luka sura ya 10 mstari wa kwanza nasema, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Malizia kusoma. Hawa walitumwa kwa ajili ya, yani hatua inayofuata baada ya Israeli, hatua inayofuata ndio walitumwa wa 70. Soma ile tena tuone lengo kubwa.
2
Mathayo 28 sura 28 mstari wa 19 mpaka wa 20. Mathayo sura 28.
19 hadi 20 nasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote na hata ukamilifu wa dahari.
Amina. Kwa hiyo tunaona kwamba hawa 10, wa kwanza wale 12 ambao Mungu aliwatuma, wale kusudi ilikuwa kwa ajili ya kuwaokoa Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona hawa 70, hawa ilikuwa inaonyesha hatua inayofuata sasa ya kuandaa njia kwa ajili ya upanuzi wa ujumbe kwa kila taifa. Na ndio maana sasa enendeni ulimwenguni mkawafundishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa naona umeelewa kwa ajili ya nini wale 70 na wale 12. Tunaendelea na hitimisho, tunamalizia na hitimisho. Hitimisho, mwalimu anasema kwamba baada ya kujifunza somo hili ni wajibu wa kila mmoja kwenda kuweka mikakati binafsi ya kuwashirikisha wengine habari njema, na wale wanaookolewa nao wafundishwe kuwaleta marafiki zao kwa Yesu. Anasema hii njia rahisi kama walivyoitumia wanafunzi mwanzo. Anasema kwa mfano Andrea alimpeleka Simon Petro kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma kwa wakati wako. Kwa hiyo kuna njia ambayo unaweza ukamleta rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii njia watu wa zamani walifanya. Tunaona huyu anasema kwamba Andrea alimpeleka Simon Petro kwa Yesu. Ukisoma ile unaweza ukaandika pale, hatutasoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 41 mpaka 42. Vile vile anasema Yesu akamleta kwake Filipo. Tunaona hata Yesu naye alimleta kwake Filipo. Anasema naye Filipo akamleta Nathanaeli. Kwa hiyo rafiki kwa rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza jirani kwa jirani kabla hujapanua wigo. Bwana Yesu asifiwe. Yule wa karibu yake unaanza ndugu kwa ndugu, rafiki kwa rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema kwamba je, wewe una mkakati wa kumleta nani kwa Yesu juma lijalo? Mwombee kwanza, kisha umwendee na kumwalika uje naye kanisani, mfundishe na yeye ajue kuwaleta wengine kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa anatupa kama changamoto fulani, anatupa kama changamoto. Je, anakwambia juma lijalo utamleta nani kwa Yesu? Lakini kabla ya kwenda kumleta yule kwa Yesu, kwanza muombee. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza hapa tunaona mafundisho, tunaomba kwa maombi. Kabla hujafanya chochote ni maombi. Sio kumleta mtu tu kwa Yesu. Kitu chochote si lazima maombi jamani, kwa watu ambao tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kitu fulani unaomba kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Naomba soma jinsi, naona muda pale dakika 10, tutaacha dakika 5 za maswali, 5 au 6. Soma tuangalie jinsi hawa walivyowaleta Andrea alivyomleta Simon Petro kwa Yesu. Soma ile Yohana sura ya kwanza mstari wa 41 mpaka 42. Yohana sura ya kwanza mstari wa 41 mpaka wa 42.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 41 mpaka 42 nasema, huyo akamuona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo mwenyewe. Tumemwona Masihi, maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu. Naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe.
Amina. Tunaona kwamba Andrea alimleta ndugu yake kwa Yesu. Na tukisoma ile soma ile Yohana ile sura ya kwanza soma 43 mpaka 46.
43 nasema, siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona naye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. 46 nasema, Nathanieli akamwambia, Laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. 47. Basi Yesu 46 mwisho.
46 mwisho. Amen. Kwa hiyo tukiona hapa Mungu anatufundisha kwamba kabla hatujaenda mbali, tuanze na wajirani yako pale nyumbani kwako unaofanya nao kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni fundisho, unaanza kwanza na jirani yako, alafu ndo baadaye, kwa sababu tunaona kwamba huyu mwingine alimuita ndugu yake. Kwa hiyo tuanze kwanza hata wale wa nyumbani kwako. Endelea tu, hata kama ipo siku waombee, muombee. Endelea kuambia habari za nini? Za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona hapo nimefika mwisho. Mwenye swali.